Mtazamaji wa M24 Online Media, taarifa iliyotufikia kutoka katika mahakama ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza, taarifa ya kufikishwa mahakamani mganga wa kienyeji anayejulikana kwa jina la Ezekiel Charles pamoja na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama hii kwa kosa la mauaji na ushirikina. Watu hao wamefikishwa katika mahakama hiyo kwa kosa la mauaji ya mwanamke aliyejulikana kwa jina la Esther Lukoni ambaye alikatwa sehemu zake za siri kisha kuzikausha kwa ajili ya kuchanganya kwenye dawa. Washtakiwa waliofikishwa katika mahakama hiyo ni pamoja na Masunga Mabula mwenye umri wa miaka 32, Ezekiel Charles mwenye umri wa miaka 40 na Salome Rafael mwenye umri wa miaka 32. Wakisomewa shtaka lao mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Magu Aman Mahimba, wamesoma kesi hiyo ya mauaji namba 6 ya mwaka 2023. Akisoma shtaka hilo la mauaji, mwendesha mashtaka wa serikali mkaguzi msaidizi wa polisi Chacha Msenyi amesema mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 washtakiwa hao walitenda kosa la mauaji ya mwanamke Esther Lukoni kwa kumnyonga shingo kisha kumbaka na kumkata sehemu zake za siri na mwili wake kuutupa kwenye shamba la mihogo. Washtakiwa hao wametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 196 na namba 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Mara baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa wote hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza la mauaji na kurudishwa rumande katika gereza la wilaya ya Magu hadi tarehe 16 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2022 kesi hii itakapotajwa tena.
Chacha Msenyi Chacha, pia ni mwendesha mashtaka mahakama ya wilaya ya Magu, kwamba leo kuna washtakiwa watatu wamefikishwa katika mahakama hii ya wilaya ya Magu wakikabiliwa na shtaka la mauaji ambayo ni kesi namba 6 ya 2023, na tumewasomea shtaka, lakini kwa kuwa mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza shauri la aina hii, wametakiwa waende ndani hadi hapo kesi itakapotajwa tarehe 16 mwezi wa 6 2023.